Tangu Julai 1 mwaka huu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walikuwa wameshafungua dirisha la usajili kwa vilabu vyote vya ligi kuu, Championship pamoja na ligi ya wanawake. Sasa kumekuwa na taarifa mbalimbali ambapo vilabu vimekuwa vikiboresha vikosi vyao hasa kwa ile miamba ya soka nchini Tanzania ambayo ni Yanga, Simba pamoja na Azam FC. Sasa taarifa zilizotufikia kwenye dawati letu la habari za michezo zinaeleza kwamba mwamba kutoka nchini Kongo FABRICE Luamba Ngoma tayari ameshaingia nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha kandarasi yake ya kujiunga na Simba Sport Club. Inaelezwa mpaka sasa kwamba FABRICE Ngoma yupo kwenye mazungumzo na viongozi wa Simba Sport Club, na ikiwa kama mambo yatakwenda vizuri, basi nyota huyo atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu unaokuja wa 2023 2024. Inaweza kuwa wakati anawasili nchini alipokelewa na maafisa kutoka Simba ambapo waliweka ulinzi wa kutosha ili kisije katokea kile ambacho wamekuwa mahasimu wao Young Africans wakifanya mara kwa mara wa kudaka wale wachezaji wao muhimu wanapokuwa wametua nchini. Ukifahamu profile ya FABRICE Luamba Ngoma utajua kwamba Simba kwa msimu ujao wamelenga hasa wapi, kwa sababu profile ya Ngoma inaeleza kama hivi. Ngoma alizaliwa Januari 22 mwaka 1994, mpaka sasa na miaka 29. Ni raia wa Kongo, ana urefu wa mita 188. Nafasi ambayo anacheza akiwa uwanjani ni central midfielder, yani kiungo wa kati. Timu ambazo amewahi kuzichezea ni pamoja na Thought Club ambayo alijiunga nayo ilikuwa ni Julai 1, lakini baadaye akatimkia El Hilal Omdurman ya pale Sudan Kusini. Amewahi pia kucheza Al Fahil, amewahi kucheza pia Raja Casablanca, AS Vita ambapo alicheza kwa mafanikio makubwa sana, lakini pia MK Tech ambayo ya nchini Kongo pia, ambayo ndio klabu yake ya kwanza kabisa kuichezea, ilikuwa ni timu yake ambayo ilivumbua kipaji chake, napo alicheza japokuwa si kwa mafanikio makubwa kama alivyocheza AS Vita mpaka sasa, ambapo anahusishwa kujiunga na Simba Sport Club akitokea El Hilal Omdurman, ambapo anakwenda kusitisha mkataba na timu hiyo kutokana na hali ambayo iko nchini Sudan, ambayo ni hali ya machafuko iliyosababisha ligi ya nchi hiyo kusimama. Wewe unaonaje? Je, FABRICE Ngoma atakuwa msaada mkubwa kwenye kiungo cha Simba Sport Club akisaidiana na kina Amiru Yasini pamoja na nyota wengine? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata update zote kuhusiana na masuala mazima ya usajili.